Hujambo mtazamaji, natumai umekuwa na siku njema na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye makala yapendayo, makala ya Wako Wapi. Ni jukumu letu mtazamaji kukuletea wale watu ambao unawapenda haujawasikiza ama kuwaona siku nyingi. Na basi leo mtazamaji, mgeni wetu anafahamika kama Henry Masheti. Najua nikitaja jina hilo unashangaa huyo naye ni nani, ila nikisema wakimbizi bila shaka una zile za nazungumza na ile generation ya wakimbizi, ndio maana nazungumza kasheng kidogo, kwa sababu muziki wao ulivuma sana. Sijui kama bado wanaimba, ndio maana umewatafuta. Na basi mtazamaji, tutazungumza naye akiwakilisha wenzake Henry apate kutuambia ako wapi siku hizi kama bado wanaimba, na tutaelewa zaidi kutoka kwake. Mimi ni Mary Atwoli, karibu sana. Karibu sana kwenye makala yako Wapi. Unajua tukisema Henry Masheti, Wakenya hilo jina sana hawalitambui, ila nikisema wakimbizi utampata Mkenya anasema ah.
Shukran. Yeah. Yeah.
Karibu Henry kwenye makala ya Wako Wapi.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Naomba nikuita wakimbizi, hata kama wewe ni sijui, ukikuwa mmoja unajua ni mkimbizi.
Yeah.
Sasa sijui kama hili jina wakimbizi mwanzo kabisa mlilitafuta vipi ama ni nani aliwapatia na ni kwa nini?
Mkimbizi, yeah. Wow. Long story.
Tupatie to the short one of it.
Wakimbizi kuna day tulikuwa tumeenda, tulikuwa tuna cross from, tulikuwa tumetoka Parklands, so tukapita Sezaonge, tulikuwa tuna cross kwenda Sezaongwaro. Saa tulikuwa hiyo siku tuna plan kwenda Carnival Lang'ata. So tukasema mbona tusichague, tusitumie Wakimbizi name, because tulikuwa na name mbili zingine tofauti. So ndo tuka decide, and then tukienda kurecord Els Media, South B hapo saa nani the owner of studio akasema Wakimbizi za good name, so tuka come up na Wakimbizi. But meaning ya Wakimbizi ni different. Ni wakimbizi as in running the game from different type of music to another type of music. Yeah, that's why tukajita Wakimbizi.
Ulikuwa na partners wako wengine wawili, na je, mlipatana vipi na mkaanza kuimba lini na vipi?
Yeah.
Kwa sababu mlianza kuimba kama mko wadogo.
Yeah, partner mmoja ni ndugu yangu Mariko, alafu mwingine ni Andre. Andre anatoka Voi, Mombasa. Mariko ni ndugu toka nichokea. Yeah, and then Mariko tulianza naye kuimba tukiwa wadogo, shule, church, tukagrow na hiyo music, but hatukujua tutakuja kuteam up siku moja, but saa ili happen. So ili happen nilikuwa nimeenda kuperform somewhere na mtu yo my C's, and then hiyo siku nikiperform Mariko came, and then Mariko pia akachukua mic akaanza kurap, so tukasema wow, okay, let's do it. So tukajoin, tukakuwa na group hivyo. Yep.
Na wako wapi saa hii kakako na yule mtoto kutoka Voi?
Yeah, Mariko ako Australia. Andrea alikuwa ametoka kidogo lakini amekama ako Coast. Kuna vitu tumefanya fanya naye pia. Yeah.
Inamaanisha bado mnaimba?
Unajua sisi tulikuwa wakimbizi tumekuwa tukido albums. We don't do single, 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 you release, you do video, no. Tumekuwa tukido album, we get like 3-4 hit song, we release them. And then again tunatulia, and then we do another 3 hit song. Yeah. So tulikuwa tunafanya the third album. Yeah, na Andre came. Tumewakia so far around 7 tracks on the album. Yep, ndio tulikuwa tuna plan ku release.
Nyimbo ambazo tumewajua nazo sana hasa generation yetu, enzi zetu, na nilipata kwa newsroom watu walikuwa wanaimba huo wimbo wakaniambia, Maria jamani, tutafutie wakimbizi walienda wapi? Na pia kuna rafiki yangu ambaye ni wa nyumbani, ni kama dadangu, anaitwa Elizabeth Welire. Hey, yeye alikuwa fan wako number 1, alikuwa anaimba nyimbo zako sana.
Okay.
Nampenda John na nishike polepole. Hizi nyimbo of course maana yake kidogo ilikuwa inawakanganya wengine. Unapata mtu anasema hey, kama umekaa na wazae hii wimbo kusikiza saa zingine inakuwa ni ngumu. Unasema oh, John alikuwa ni nani na mbona? Maana ya nyimbo zenu ama lengo la kutunga muziki wenu lilikuwa ni lipi? Na mlikuwa mnajitungia ama kuna mtu alikuwa anawaandikia?
No, ni kuandika ngoma zetu ilikuwa tunajitungia si wenyewe, and then lifestyle, through lifestyle, venye unaishi, kenye unakula. That's how we used to make our music. Life kenye unapitia, unajua, katika hustle na nini na maisha. Yeah. John ni lifestyle, kila mtu anaishi ni lifestyle. John ni Ukisikiza John vizuri unaweza understand John ni nini. John ilikuwa just to show artists that you can be creative and talk about something different na kila mtu enjoy ngoma na apende.
Mimi ni Dr. Mark kutoka kwa wakoloni. Ninashangazwa sana na huyu jamaa anaitwa Johnny. Ametenda madhara na washikaji waoni, bado wanafurahia Johnny kumtia machoni. Ameongeza idadi kibao tu ya magonjwa na bado wanamsifu eti Johnny ni mtu poa. Najaribu kujiuliza maswali sipati jibu. Mbona mpendi mchana wanampenda tu usiku? Ama mchana ana nguvu, ana nguvu tu usiku. Johnny, Johnny, kweli we ni mpita njia. Iwe mzee au kijana, bado Johnny ataingia. Mradi tu mwenzio kipofu aonyeshe njia. Hata mapu mumibie mwenzio atapotea. Wanampenda Johnny na Johnny anawapenda.
John tunakusifia@yahoo.com.
Nyumba zote mtakwenda, lakini Johnny ndio boss.
John, nampenda John.
Ni kipofu jamani, wala tena ye haoni.
Kuna watu wanalalamikia ma DJ na radio presenters, wanasema kwamba wengine wanalipwa kutocheza muziki ya watu wengine ambao ni kali, na wengine wanasema usipokuwa na kitu kidogo wapatie, pengine muziki wako hauchezwi. Je, umekumbana na changamoto kama hizo?
Okay, zimekuwa lakini si sana manake kama uko na ngoma kali hauta need kulipa mtu yoyote. Kama ngoma kali presenter mmoja ipate aipende, mwingine aipende wa pili, au wengine watacheza. Wanielewa? Lakini obvious lazima hustle kidogo pia ndo ifike mahali. So ina depend, hivyo ndo naweza sema. Na unajua kama showbiz yetu ya Kenya ingekuwa open, unalipa ngoma inachezwa fresh pia.
Ulidokezea kwamba bado unaimba.
Yeah, tufanya tuko studio, kuna wasanii tume bring up kadhaa. Mmoja anaitwa Jamila Twalib, ni mwanamuziki female na anafanya vizuri. Kuna Pyramid pia, ndugu yangu mdogo anakuja, ni rapa mzuri. Kuna Drone pia mwanamuziki mzuri. Na pia niko na producer mwingine anaitwa SQ Ilopa, bado wako kuna vitu afanya naye, niko na SQ na pia tunafanya na Makazula Kamula. Yeah, so kuna makazi kadhaa zinakuja.
Unaweza tudokezea tu ni hit song gani ambayo tuisubiri kwa kionjo tu?
Okay, kuna collab pia nimefanya na Mwethiopia, inakuja, anaitwa Aba, na kuna ngoma mpya, niko na ngoma kama tatu mpya, siko sure gani nda release.
Naam. Naam. Hutaki kufichua, pengine mtu anaweza achukua akimbie nayo.
Moja itakuwa tena kupiga sherehe, maanake Kenya hupenda kupiga sherehe sana. Kwanza sasa hivi imefunguliwa.
Naam.
Tupige sherehe.
Hebu tuambie changamoto ya corona imekuwa vipi? Umezungumzia kazi, wanamuziki wameumia. Je, wewe umeumia ama yako imekuwa ni afadhali?
Wanamuziki wameumia sana. Mimi najua nimezaliwa Nairobi, kusurvive tu kama kawa. Lakini wanamuziki wameumia kweli, imekuwa noma juu shows noma, au utaperformia nani mchana? Alafu pia crowd unakuta watu wanaambiwa sijui wavae mask, tena watu wafai kuwa wengi. So ime affect pia, ime affect shows, ime affect DJs. DJs wanamuziki wamehangaika sana, hata wenye clubs wamehangaika. Yeah, wamehangaika sana. But and then pia hizi ma downloads ma nini nini, yani imekuwa tuna ngori sana, but tumesurvive unajua.
Kuna wale ambao wanakuangalia, umekuwa kwa muziki miaka mingapi mfano?
Hit yangu ya kwanza ilitoka 204. 204 mpaka sasa miaka ngapi? Oh, 16 years.
Naam. Karibu, yeah.
16 years, karibu 17, 16 years, 16 years.
Karibu 17. Naam. Ni mbinu gani ambayo umetumia kusalia katika muziki? Kwa sababu kuna watu wengi ikichukua muda mrefu sana, wengine wanapotea, ukimpata, wengine wanafanya biashara, vile umesema, wengine wanaenda ng'ambo, wanafanya mambo mengine.
Unajua kitu nini, kitu imekuwa ikimess na wanamuziki wa Kenya ni unakuta kuna maconman wengi, kuna mapromota wale ambapo wanakuja kaa promota, lakini kila mtu anafanya for benefits yake, contracts zile haziwezi. And then unakuta pia mtu msanii anakasirika, unaangalia umewaste talent yako ile ungefaa kumake nayo life, msee amemake nayo do na hujamake. So hiyo imefanya wasanii wengine yani nani hata akisikia music ataka kusikia tena, anaona ni kama yani unakuta watu wengi wameingia mitini juu ya hiyo.
Mhm.
Unakuta hivyo. Alafu pia kuna kampuni, hizi kampuni mingi zijakuwa zikilipa vizuri. Hizi ma download manini zijakuwa zikilipa vizuri. Yeah, kumekuwa na nini mingi.
Mhm.
Kama kuna kampuni kubwa zimekuwa na wasanii for long time, I think wanafaa wapigishwe fine. Yeah.
Naam.
Unakuta kuna time walikuwa wanalipa 5 bob, ikakuja ikaanza kwa kushikisha, ikakuja 2 bob, ikakuja ikakuwa mapeni. It's crazy, unajua. Kuna kampuni zinafaa zipigishwe fine, maanake wametesa wasanii sana.
Mhm. Mhm.
I think hiyo ndio imefanya pia wasanii wengi wameingia mitini.
Yeah, okay, ningekuwa jogoo mapema ningerauka saa 12 kisha mimi naanza kuwika, naanza kutafuta ni wapi jike nitapata, ile napata kwanza ndo mimi ninakamata, sikamati nishibe na guza tu mimi nawacha, ninasonga mbele nyingine tena nafata, haijalishi imechapa ama ni kifaranga. Ningekuwa jogoo hakungekuwa na masista, ningekuwa
Umezungumzia wanamuziki wengine kuingia mitini. Kuna wale ambao wameingia mitini kwa kutopenda, wengine wamekuwa maarufu kidogo, umaarufu ukaenda chini, pesa zimekuwa nyingi, pesa zikaenda chini.
Yeah. Wengine pesa kwa nyingi wanaingia mitini, wengine pesa zimeenda chini wanaingia mitini.
Naam.
Lakini sana sana wengine ni ile, yani unakuta ulikuwa unadhani utafika hivi, lakini unakuta ama unakuta unatumia nini mingi sana. So hiyo pia inafanya wasanii wanaboeka. Unakuta mtu amesema sirudi kufanya music.
Kuna wale ambao wanasema lifestyle, saa zingine wanamuziki kama katika upeo wa career yao, pesa zinaingia, umaarufu huko, pengine wanatumia pesa vibaya, hawawekezi.
Yeah. Wengine okay, unaweza sema for me sidhani kama kuna wanamuziki wengi wametumia pesa vibaya, but iko wale wametumia pesa vibaya, lakini si wengi venye unajua manini mashabiki, utakuta mtu aseme ah, wewe ulitumia pesa vibaya, alikula raha na wanawake.
Utasema nini kuhusu? Mhm.
Si hivyo. Saa zingine that's what unasikia nikwambia, saa zingine unakuta kuna promoter ama manager fake. Ah, lazima kuwe na mtu. Huyu mtu anaweza kutumia vibaya ya kutengeneza pesa.
Mhm.
Akishatengeneza pesa anakuja maybe mnakosana, deal inakatika. Wewe katika upate ile pesa yako inakuwa ngumu. Sasa unabaki unakuwa kama chizi, unaona. So wengine unakuta wamepitia vitu kaa hizo. Lakini wale wajanja unakuta unajua kucheza nao. Maanake unajua hii showbiz ya Kenya ni ngumu. So ni hivyo ya. Yeah, mimi nimeona wengine unakuta mtu tu ametumika vibaya. Hata sisi tulitumika vibaya mahali pengine, lakini tukachanuka kidogo tukasema tumepata hivi, wacha tusave, wacha tufanye hivi, wacha tufanye hivi.
Mhm.
Unaona? Lakini kando na hivyo, as in, si raha vile watu husema.
Mhm.
Si raha vile. Wale wa raha ni wachache, maybe hata wafiki wa 10. Wale wamepata doa amekula raha na madem na ameenda sijui nini, do zikaisha.
Mhm.
Okay, kula raha inakubalika, lakini kila kitu inataka ukuwe umebajetia, unajua.
Na kipimo.
Hawezi kula raha 24/7.
Unatetea ile part ya kukula raha.
Hapana, kula raha ni muhimu juu pia hawezi ishi sana, lakini pia usiwaste pesa tunakula raha.
Mm.
Kuwa na mpangilio, jua. So unaona hata mtu akikaa ameandikwa job anajuanga hii 10% ni ya raha, 50 ya nyumba, 20 ya kulipa bills. Yeah.
Uko na familia? Sijui kama unapenda kujibu, utajibu kama unataka.
Yeah. Na familia poa.
Naam. Mhm.
Watulivu wako tu. Ana maneno.
Tuzungumzie ana maneno. Tuzungumzie umaarufu.
Wa?
Wewe umaarufu kuwa popular umekusaidia vipi, kukufaidisha vipi? Na pia unajua kuna mahali mtu anaweza sema, unaweza onekana mahali mtu aseme hai, wakimbizi pia anakuja hapa, wakimbizi pia anaingia matatu, ama uingie mahali mtu akishakutambua akusaidie kwa haraka haraka, umeingia bank anasema wakimbizi, kwa sababu umaarufu saa zingine unatatiza, hasa ukiishiwa kidogo, unapata watu wengine wanajifungia kwenye nyumba, hataki kutoka, asionekane, akienda, kwa sababu ulikuwa unakula hoteli kubwa kubwa, unataka kuingia tu mtaani ule kitu huwezi kula.
Hautoki ya.
Wewe umaarufu umekupeleka vipi?
Hawezi. Ami wasijali juu ya hiyo. I've been ghetto. Wasijali juu ya hiyo because okay, mi nimeishi uptown, nimeishi downtown, nimeishi ghetto.
Naam. Mhm.
I don't care about that. Wewe sema venye utasema, mimi nitakula hapo kibanda kama inawezekana iko nini?
Mhm. Naam.
Unajua nini? Sisi unajua sisi tukifanya ngoma inaitwa Sugar Mami usinitoe Kibera. Kibera ni mtaa wa shida nimezoea. Tukifanya ngoma, okay, tuko tunaishi Kibera, but tumeishi Kibera. Unashika, tumeishi Kibera, tumeishi huko Lindi, huko Makina, tunajua.
Naam. Mhm.
Tumeishi Parklands, tumeishi Lavington, nimeishi Rongai, nimeishi Eastlando.
Mhm. Naam.
Sasa mimi ukiniambia ati sijui zingia kile kibanda, mimi sistuki, ongea, andika story. Na Na wakiendelea kuandika ndio poa. Andika leo, andika kesho, tunasema freshi. Waniona hiyo poa.
Naam.
Maana kama story andiko inamaanisha huko, so si poa. So mi kitambo nilikuwa na mind hiyo, lakini I don't mind. Nilikuwa nikienda Islando kuna best yangu napiga hood mpaka hapa. Okay, saa zingine ni poa, okay, unajua watu unakuta crowd imejaa, watu wanakusumbua. Toa form, wengine ni aje unafanya aje nini, wengine kila mtu anaongea zake, sote wanakusumbua. So kitambo ufike penye unaenda. Ni noma. Unaona, that's why unakuta msee ukiingia ghetto inabidi unapiga hood. Lakini saa zingine mimi nasema iko, niko na maboys twende iko nini. So huwa si mind atenda kula sio kibanda andika andika gazeti. Si mind, yeah.
Kuna tofauti gani wakati, unajua wakati ule social media haikuwa very serious kama saa hii. Je, ulienjoy wakati ule ama unaenjoy saa hii?
Hiyo time kumbuka bado watu walikuwa mtu anaweka kwa Facebook. Onekana wamekula pale kwa kibanda pale stage, watu wanakula pale machapati nini, unaweka kwa Facebook. So ilikuwa, lakini sasa hizi ni crazy, kuna Instagram, kuna WhatsApp, mtu anaweza kwa status. Na unajua pia wasanii wapende kupiga piga picha ovyo ovyo, kama labda unaweza kuwa tu kwa mtaani umetembea wasikia msela picha ta.
Jinsia moja wanampenda sana John, tena la ajabu sana John si handsome, ana jicho moja tu dogo kama kan, lakini wanampenda hata kuliko chakula.
Naam.
Wengine wakimkosa ndani ya nyumba wananuna, wengi wanavaa vizuri ili wampendeze John, na hilo jicho lake kawaida halioni.
Basi tuzungumzie wasanii ambao wamekuwepo na sasa wameenda chini. Kuna mtu husema watu huwa wakubali kwamba there is time for everything. Kuna wakati wako wa kushine na kuna wakati wa mtu mwingine kushine.
True, true.
Je, zungumzia hilo kwa wasanii ambao wanajaribu kustruggle na kwamba 2004 ilikuwa ikitokezea mahali kila mtu anajaa. Sasa akipita ni kama kwamba generation ya saa hii watu wanashangaa huyo ni nani?
Anajaya ni kweli. Hata itambui ni nini, ni kweli.
Naam.
I think for me, I think kuna hiyo, unaona hiyo ukitoa ngoma alafu utulie, usitoe ngoma tena ukae, alafu kujitoe ngoma ingine maybe ama usitoe ngoma tena ukae. Obvious watu watakusahau. Na wale watakumbuka maybe ni wale walikuwa hiyo generation. Unajua Wakenya tujai understand ni kitu moja. Unaweza pata mtu ametoa ngoma 2000 kama Unbwogable ilikuwa 2000 ikina Gidigidi Maji Maji.
Naam.
Ukasikia show imekuwa Unbwogable, Gidigidi Maji Maji wana perform Carnival. Unajua utapata crowd. Because wale tu ni machua, wale ndio wataenda kule show na watalipa vizuri kwenda show. Watakuwa na crowd yao ile. Lakini sio utakuta labda matini, utakuta matini madem nao utakosa kwa show, watakaa mtu. Juu wao unajua nataka lazima kule raha. So hakuna mtu ana crowd, ni venye una package hiyo show. But hiyo publicity ya hiyo time huwezi linganisha na hiyo, because hiyo time unakuta matini pamoja na nini, kila mtu anakuja show. Sasa hii atapata maybe crowd different kulingana na hiyo time. Na kama unatoa ngoma leo, utulie, ukae, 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 utoe ingine. Kama utakuwa umetoa ngoma na ina hit, sawa, utapata crowd. Lakini kama hujatoa ngoma alafu unapita mahali watu wana shughuli, elewa tu. Elewa, mtu mwingine anaona shine saa hizo, so elewa, ni game. Game lazima kuwe na mtu mwingine, ukizubaa mwingine hivyo. So ukirudi pia unaweza take over, so ina depend. Ni venye tu unafanya kazi yako.
Naam. Ni wimbo gani ndio your favorite song kwa zile ambazo umeimba? Mpaka ukisikiza unashangaa kama ni wewe uliimba.
Hello, hello.
Naam.
Hello, hello is the best song for me. And that's my best song ever. Gio ndo song at least. Ilipe. Nishike pole pole.
Bamba imenibamba, ningelipenda mimi na wewe tuweze kujuana, ili tupange siku vile tutaja kutana.
It's a good song, but hatukufanya video.
Kisha akakubali tukutane Kenya sinema.
Utanikuta hapo nje ka nimesimama.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number. Kenya sinema nilipofika nikamwona mama fulani.
Kumtazama usoni alikuwa amevaa miwani. Akaja kuniuliza, kijana wa mgoja nani? Nami nikamjibu na mgoja ani fulani, kimavazi ni kama wewe, lakini nadhani ni mwembamba. Alikuwa apiga simu na ikawa ni wrong number.
Basi wewe nani?
Jina langu Mr. Filter, tani si wewe dada.
Ni mimi umenipata. Kama wanikataa basi wacha nipige simu tuone mimi na wewe nani ndiye wazimu. Halo halo, nataka kuongea na Filter.
Ni kweli dada, naona si wrong number.
Hebu zungumza na wale ambao wanataka kuwa kama wewe. Unajua vile umesema mtoto anamaliza high school, anataka aimbe, anataka hit, anataka succeed immediately. Zungumza nao.
For me tu naweza sema hivi, everything ina take time ndio kuwe the best. So perfect, you need to work, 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 work. Usitoke nini high school uingie studio haraka haraka urecord nini, fanya, andika, andika mistari, jifeel unaweza, enda upige show watu wakusikize, waone jamaa ameweza, ama at least wase wako within mabeshte, grow from the neighborhood, wase watry kupick up na muziki yako. Ukiona uko fit, ingia studio, record. Ukisha record, push polepole, kuna social media, kuna nini, and then kama ngoma ni fiti itafika, kama si fiti itabidi tena studio tena ufanye nyingine.
Sisi.
So don't just from high school uruke kwa studio because you have money, no. Hiyo hata si poa. Unajua mi na believe if you do a good song, hata mwenyewe ukiplay utasikia raha.
Naam.
Na hiyo ifanya ngoma inachoma, hata verse ingine unasikia sema hiyo verse yangu sipendi kuisikiza.
Naam.
Juu ulikuwa unaimba ujinga, unajua. So the thing is, just take your time, jisikize mwenyewe kwanza kabla upeleke nje, alafu jiamini, ukiona iko sawa peleka, wasee wakusikize, and then push your music.
Naam. Uliniambia kwamba ulianza kuimba muziki kanisani. Mbona haukuendelea na ile line ya kanisani ukaamua kuimba nyimbo?
No, for us kenye tulikuwa tunatry kudo, ukisikiza John Halo Halo, ni ngoma ziko na mafunzo. It's not just a song. Halo Halo ilikuwa nasema date za simu kwa zile blind dates ni mbaya because unaenda kumeet mtu, umesikia sauti yake umependa, but si yeye. John ilikuwa inasema John amefanya hii, John amefanya hii, John ameleta mavitu, John ameleta blunder mingi na bado mnampenda. Mnampendea nini? Sasa mademu anasema mpenda John, lakini ukisikia mistari poa inasema venye John amefanya blunder mingi sana.
Na ni kweli nakubaliana na wewe.
Yeah, nishike polepole ni ile unakuta umeenda klabu, umeona dem mzuri ameweza, unataka kudance naye, unataka kumbaia kamoja, kumbe kuna neighbor, unaambiwa we huyo ni wife ya msee.
Naam.
Lakini juu sawa dem amekwambia ule ni neighbor yangu, unasema ah, wacha kwanza apewe drink ili anyamaze. So ni lifestyle tu pia iko na si kila time ukienda dunda unapata dem unafikiri tu ni kasingo, labda ni bibi yenyewe.
Ni kweli kabisa.
So kila ngoma ilikuwa na mafunzo, si tu ngoma.
Tukimalizia, kauli za mwisho, kuna nini ungependa kusema pengine kwa serikali, pengine kwa wazazi, kwa watoto, mafans wako watarajie nini, lolote ambalo ungependa kusema tukifunga?
Musically tunadu vitu mob sana. Kuna watu wako na talent mpaka ya kuact. Tunafanya vitu mob, tunafanya production studio pale Riara, kuna wanamuziki pia kadhaa wanakam, lakini pia mi na album yangu so inakam. Mi nimefanya single na majamaa kadhaa. Nimefanya single collabo na wasee, nimeficha wasee kadhaa, msee mmoja kutoka Canada, wengine kadhaa hapa, na dem anaitwa Kelma. Kelma, she's known here. And then na plan kufanya video. And then kuna ngoma ninafanya na Ethiopia collabo pia moja wazimu, tuna plan kushoot Mombasa. For my fans hiyo ndo naweza sema, but for nini, for our government na venye tumekuwa na hii changamoto, wanafaa care about wananchi, manake naona watu wame struggle kulipa fee na nini, watu wame struggle sana, so that's all I can say. Na Orezo angalie mazee maisha ya wananchi, vitu zinapanda vi crazy, unajua, na mazee venye Kenya sahii iko, yani ni Mungu tu, unajua Wakenya ni wa strong, ni Mungu.
Asante sana. Kweli. Asante sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza na fans wako, na mimi ni yule niko kwa hiyo bracket ya watu ambao walifurahia muziki wako sana, na nashukuru sana vile vile kuweza kufika na kuongea na wale watu ambao walikuwa wanashangaa uko wapi, na najua watakusikia katika muda usiokuwa mrefu.
Nashukuru sana pia, nimeshukuru nyinyi kuniita, nimeshukuru kuwa hapa na KTN kabisa, unajua ndio yetu.
Naam. Karibu. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu. Na mtazamaji, shukran sana kwa kujumuika nasi katika awamu ya leo ya makala Yako Wapi. Sasa umejua wakimbizi wako wapi, umejua wanapanga nini, na kama ulikuwa unapenda nyimbo zao basi uendelea kwenda ukiwasikiza, ukifurahia na kujikumbusha enzi zile na vibao ambavyo unatoa sasa, vile vile tutaendelea kuwasikiza.
Lazima awe mzuri ndo niweze kumlamba, nami nionekane kidume pia natamba.
Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga KTN News. Mungu akipenda, wikendi ijayo tutakuwa na mgeni mwingine.
Halo halo, nataka kuongea na Mariko.
Kwa heri.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo halo, nataka kuongea na Mariko.
Dada, kwangu hii ni wrong number.
Halo halo, nataka kuongea na Mariko.
Tafadhali dada.